Hata wangesema ya mguu. Ruto, ingekuwa ni mimi ningesema ukiibia mtu umepatikana kwa supermarket, risasi ni ya kichwa. Ama ya kifua. Ya magoti hapana.
Kwa hiyo una support risasi?
Hiyo nayo risasi nayo na support fully. Kwa wale wenye umeingia maandamano especially kudestroy, mi hapo kwa risasi nayo na support.
Waongeze.
Actually hapo kwanza ikiweza unafaa unapigwa, unalemazwa ama unakufa. So kama umeingia kuloot na kuibiana, hapo nayo siwezi kukutetea. But kama umeingia na bendera yako safi, umeingia pale kama mwandamanaji, naweza kukwambia tu ushikilie hiyo mwenendo. Ni Grifo hapa. Sasa mimi ni ule mwenye nilipigwa maandamano. Nimeshapona. Sasa nimekuja kuambia sasa repercussions.
Sasa kusema kweli, maandamano ya kesho ni ya nini? Eh? Juu ulinyimwa namba. Eh? Ama hukulipwa pesa ya nini? Ya chama. Sasa mnakujia maandamano ya nini? Ah, hatutaki hiyo mchezo. Hatutaki.
Kwa hivyo wewe kama Mkenya hujasupport hiyo maandamano?
Mimi nimekataa na nimeomba rais, ongea na hao wenye wanatengeneza bunduki, wanatengeneza risasi, waweke sumu ya kansa. Wenye wamepatikana kwa maandamano ya saa hii kama hiyo ya kesho wapigwe risasi, kila mtu akuwe na kansa.
Ya miguu.
Ya miguu. Hiyo ni ujinga.
Asante sana na mukuwe na wakati njema.
Asante. Mimi naitwa Dadsa. Bor mit kaliet, an kaliet eka chamora. Ka ng'ich to kachamra. Hiyo ndio jina yangu. Niko pale YouTube kwa account inaitwa THERMO.G TV. Hapo ndio nyumba. Mimi bado ni kijana.
Hapana, siwezi rudi maandamano ingine kwa sababu hata nikiangalia kitu yenye nafightia ni rights of the people. Lakini hao people ndo wanakuumiza, sawa?
Oh, mtu ananiuliza jina yako yani.
Adams, anaitwa Adams ama Grifo.
Adams.
Kwa mtandao mnaweza nipata Grifo, nini, TikTok.
IG ama TikTok.
TikTok na IG Grifo, Grifo 4L.
Pole bana, pole bana. Huyo ni mmoja wa maandamaji mwenye ameumizwa pale Nairobi CBD. Tunasema ni pole sana.
Hii maandamano ya kesho hata sijui sasa ni ya nini. Hii si maandamano. Wewe ukisema maandamano ya kesho, hiyo ni wizi ya kesho. Juu hawa vijana sasa hii hawafanyi maandamano, wanaiba watu. Unanipata?
Na mbona wewe una support mambo na risasi pale?
Mambo ya kusupport hiyo risasi ni hii. Biashara ya mtu haifai uende uguzwe ovyo ovyo. Kuna wenye wameuza shamba. Mtu hajaenda shule tafadhali. Na ameng'ang'ana hapa Nairobi. Wengine walikuwa wanajiuza huko, bali wanauzanga hiyo nini, hiyo viusasa. Unanipata? Mtu akauza viusasa yake, akapata pesa akachanuka, aanze biashara ya nyanya. Wewe unakuja kuiba ati juu ya maandamano. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa.
Na unaweza tuelezea jinsi serikali anafaa kuongeza mambo na risasi pale?
Mambo ya risasi, heri sasa hata muwaongeze sumu hapo. Hiyo mguu yako ikipigwa risasi, ikuje na sumu. Hiyo mguu isipone. Na hiyo sumu ikue kali hata kuliko hii ya kansa. Oh, kwa majina mimi naitwa Dadsa. Bor mit kaliet, an kaliet eka chamora. Ka ng'ich to kachamra. Hiyo ndio jina yangu. Niko pale YouTube kwa account inaitwa THERMO.G TV. Hapo ndio nyumba. Ile ya kupiga mguu. Rais, mimi naweza kupea hata advice, ongeza sumu hadi kwa hiyo risasi. Hiyo mguu ikipigwa risasi isipone, juu huyo atarudi tena na revenge. Hiyo mguu apigwe risasi, hiyo mguu ikuwe na kidonda hata kuliko kansa. Juu sasa hii ni wizi, hii si maandamano. Ya pili, hii kitu inakuja hapa sasa, hii ni chungu sana. Juu unaona hao wenye wako na biashara sasa, majenzizi hao wanafanya maandamano, wanaenda kuiba. Imagine bwana, saa zingine mtu ameua watu wa kwao yote, eh? Ili akuwe na pesa. Mtu akaua ameroga hata ndugu yake. Ndugu yake akaushagua anajikuna matako, mali inaingia Nairobi. Mwingine ameroga sistake, sistake anapata mimba, mimba inatoka. Mimba ikitoka, mali inaingia kwa hardware. Unaona? Wewe unakuja ati siku ya maandamano ati Ruto one term. Wewe unataka Ruto aende wapi? Saa hii tumechoka. Na kwa wale wanataka kuingia maandamano ya kesho, lazima ujipange. Kama hukupata ile vaccination ya polio, ya measles ukiwa mtoto, enda udungwe hiyo sindano ndio ukuje maandamano ya kesho. Juu saa hii hata serikali wamejipanga. Na utaona hiyo kitu haitakuwa ya mguu. Na ikikuwa ya mguu, imagine ukipigwa risasi ya mguu unakuwa na kansa. Hiyo.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Hii ni runinga ya THERMO.G TV. Labda waambie majina zako pale hivyo mtandao waweze kukufollow pale.
Oh, kwa majina mimi naitwa Dadsa Bor mit kaliet an kaliet eka chamora ka ng'ich to kachamra. Hiyo ndio jina yangu. Niko pale YouTube kwa account inaitwa THERMO.G TV. Hapo ndio nyumba. Hiyo mguu yako ikipigwa risasi ikuje na sumu, hiyo mguu isipone, na hiyo sumu ikue kali hata kuliko hii ya kansa. Tumechoka na maandamano.
Kwa hivyo umesema risasi ikue ile kali kabisa.
Ikue kali kabisa.
Na bado una support Ikue ya mguu ama ya kichwa?
Risasi ikue kali. Ah, ikue tu ya mguu. Hiyo mguu ikue na kansa. Ukipigwa risasi kansa inakupata. Ukipiga risasi kansa inakupata. Juu hii ni ujinga. Hiyo sio
Tuesday pia ni maandamano. Date 15th pia ni maandamano. Ni maandamano ya nini? Like, I'm not informed. Ni maandamano ya nini? Na kama ni hivyo, mulisikia vizuri, watu wapigwe miguu risasi. Nani usiende kwa hiyo maandamano. Sana sana maGen Zs, you are now the main focus. Ukijaribu kwenda kwa hiyo maandamano, please forget about your family, forget about even yourself. Musijaribu kuenda kwa hiyo maandamano. Hii ni mtego. Hii sasa ni mtego. Walisema vizuri watashoot watu. Na ndio hiyo wamepanga maandamano. Wakenya wajapanga maandamano. Hii maandamano imetoka wapi? Ni ya nini ashua? Watu wasijaribu kuenda kwa hii maandamano. Na ukienda, piga picha na familia. Tutakukumbuka naye.